The Trends. Yo, mambo vipi? It's your boy Faisal TZ all the way from the Trends ya Cheni TV. Na kama kawaida yangu nakusanua wewe wasanue na wana this time kwamba story ambayo imetrend sana ni
Nadhani kazidiwa. Naomba niseme hivyo kutokana na situation jinsi ilivyo ya mtoto. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia nini cha kufanya. Kwenda sawa. Basi.
Ona msiba tunafanyia wapi?
Kama kawaida, kwani msiba uko tangia mwanzo. Tangia mwanzo msiba uko Mwananyamala. Simple.
Maana kuna basi limeenda Mbezi, lingine tena limeenda.
No. Mbezi ni watu ambao walikuwa Mbezi tangia muda mrefu. Sawa? Tangia jana, sawa eh? Kule unajua kwanza hapa niambie kitu kimoja. Muna ni mama mzazi wa Patrick. Sawa? Alikuwa anaishi na Patrick. Sawa? Eh? Kuna majirani na marafiki wa Muna ambao walikuwa kule kwa Muna. Ndio maana hata asubuhi mimi mwenyewe binafsi nimeenda kwa Muna, nikazungumza nao, nikawapa usafiri wa kuwaleta mpaka hapa airport. Wamefika airport, tumepata taarifa pale kwa wale wa security kwamba Muna hawezi kutoka ndani. Binafsi nadhani mliona nimeingia nikamwangalia Muna hali yake kwa nzuri. Kwa hiyo tukatafuta kwanza jinsi ya kuweza kumsaidia Muna apate nguvu angalau hata ya kusimama na kutembea. Ndipo Muna akatoka, lakini alipotoka nadhani kuona watu, nadhani nimeona kilichotokea, akazidi kudhoofika. Watu wa kanisani kwake wakamchukua ili kuepusha ile purukushani ya pale. Wameondoka naye, wanaenda naye Mbezi. Sawa. Sasa kinachofanyika ni nini? Tuko hapa kwa ajili ya kuchukua mwili. Sawa eh? Na ndio maana tumekuja hii Terminal 1. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, kwa sababu ya ile hali ambayo imetokea, Muna alikuwa na zile dokumenti za kupokea mwili kwenye pochi. Kwa hiyo tunachofanya ni kufanya mpango jinsi gani Muna anaweza akatoa zile dokumenti zikarudi huku ili tutoe mwili. Otherwise kila kitu kiko sawa.
Steve Nyerere amesema ataingia pale ndani, atafanya mazungumzo upya na Muna dakika 15 hivi. Lakini mazungumzo
Ndani wapi? Ndani wapi?
anasema ya kumconvince tena baada ya ile timu Muna kuja pale, kusema kwamba
Ndani wapi? Ndani wapi? Swali langu ni ndani wapi?
pale
Mmemwona Steve akiingia ndani? Aliingia ndani mimi na Dr. Chen. So na kuingia ndani ni kwenda kuongea na Muna tujue yupo kwenye hali gani. Kwa sababu kulikuwa hakuna shida yote.
maana alisema tena alikuwa ni makubaliano mapya kwamba
Mimi jamani, mimi ni baba mdogo wa marehemu na mimi ndiye mwenyekiti wa kamati kuu. Tuna kamati tano. Kamati kuu mimi ndio mwenyekiti. Hakuna kinachofanyika ambacho mimi sijapitisha. Kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote.
Awali makubaliano yalikuwepo kwamba tutazika pamoja familia kina Muna na familia kina Peter. Muna kuondoka na hizi documents kuna ashiria nini?
Kwanza kabisa hakukuwa na tatizo kwamba mtoto azikwe na nani. Kwa hiyo hakukuwa na makubaliano yote kwa sababu tunajua mama ni nani, baba ni nani. Hilo la kwanza. Umeelewa?
Iko tayari kwa family.
Yes, hilo liko confirmed. Kwa sababu ina vyeti simeviona tangia juzi jamani, vyeti vya kuzaliwa. Muna kuondoka na zile document ni kwa sababu wote mmeona Muna pale tumempokea, hajiwezi, anabebwa. Document ziko kwenye pochi. Huwezi kwenda kufungua pochi ya mwanamke kutafuta document.
Kosa la Steve alivyo.
Happened ni kwamba katika kumuingiza kwenye gari tumejisahau, hatukukumbuka kuchukua zile document. Umeelewa?
Maana Steve alisema kuna mazungumzo ya dakika 15 ambayo Muna ilibidi akubali kwanza kwa upande wake.
Alikuwa hajakubali kitu gani ambacho labda angetakiwa tuzungumze naye ili akubali.
Mazishi yatafanyika wapi?
Kinondoni. Tangia jana niliwapa taarifa na kaburi tumeshachimba na ndio iko hivyo. Au nyinyi mlisikia labda mazishi yanafanyika wapi? Labda mnipe taarifa mpya.
Taarifa zinadai mwili haujafika.
Kwanza niwaombe mniulize maswali ambayo ni ya msingi zaidi. Mimi ni mwandishi kama nyinyi. Kwa hiyo tafadhali.
Taarifa
If you ask me a question, niulize swali ambalo la msingi.
zinadai mwili haujafika mpaka sasa.
Mimi ni mwenyekiti. Nimewaambia nini? Nimewaambia nini? Mimi sirudi kujibu swali mara pili. Kuna lingine? Kuna lingine?
Gari iliondoka na Muna, kulikuwa kuna mtafaruku kidogo pale ulitokea.
Hakukuwa na mtafaruku. Wale ni watu wa kanisani kwa Muna, sawa eh? Ni wamama mmewaona, ndio wamemchukua Muna wameondoka naye. Mtafaruku haukuwepo. Ni kwamba kwa sababu pale hawa kwanza, by the way, tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Mlikuwa mnapiga picha mkinyang'anywa kamera. So tulikuwa tunamzunguka Muna ili msipige picha. Muna aingie kwenye gari, alafu tufanye nani nyingine, process nyingine.
Nao waje kumchukua wale watu wa kanisa.
Nani? Ni waombolezaji kama sisi na ni kanisa la Muna ambalo siku zote anasali pale. Kwa hiyo tunawafahamu kwamba ni watu wa kanisa. Tuzungumzie nao kuhusu nini? Mtu yeyote angeweza kumchukua Muna, ndio maana hakukuwa na gari maalum ya kumchukua Muna. Mtu yeyote anaweza kumchukua ambaye ni rafiki wa Muna wa karibu.
Kwa hiyo mnaenda kumwangalia ama kwa sababu kama nia kwa mtaka kumchukua mchukue Muna.
Hatukuwa tunamchukua Muna kuja kuchukua mwili. Tulikuwa tunataka kuchukua document. Sasa muulize mwanafamilia, muulizeni. Mimi siwezi kuwa kwenye kichwa cha mtu. Si ndio jamani?
The Trends.